Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, nipo Tegeta Nyuki hapa. Gangana Info Channel tumeweza kutia timu hapa kuweza kukusanya maoni ya washabiki wa Simba na Yanga, ikiwa inafahamika kabisa ya kwamba ligi imekwisha fika ukingoni, lakini pia CRDB Confederation nayo imefika ukingoni. Sasa hawa ndo wenye timu, hawa ndo wenye timu zao na wana ya moyoni ya kuongea, wanayo mengi sana ya kuzungumza. Tukasema sisi ni nani tusiweze kufika hapa ili tuweze kuzungumza nao. Hapa pembeni yangu bana nipo, wewe unakuita nani?
Mimi naitwa Justin aka Mwalai.
Justin, wewe upo kwenye hiki kijiwe, si ndio?
Aka Mwalai.
Na wewe ni shabiki wa timu gani?
Siku nyingi. Mimi ni shabiki wa Simba.
Eh bana, sasa huyu hapa bana ni mzee mnyama mwenyewe, mzee wa Lunyas.
Mzee wa Runyas.
Bana, wewe mpaka sasa hivi ligi imemalizika, una tathmini gani kuanzia msimu ulivyoanza mpaka sasa hivi, ikiwa nyie sasa hivi mmedondokea nafasi ya tatu?
Ndio.
Vipi bana, tathmini yako imekaa vipi?
Tathmini yangu ya mimi kwamba ni kwanza mwaka huu sisi tume sijui nisemeje, yani tumebugi niseme kutokea mwanzo pindi nani msimu unaanza mpaka hapa tulipofikia. Yaani hata hii namba 3 kuipata imekuwa tia maji tia maji. Ila kiufupi tunashukuru tulichokipata ndio hicho hicho.
Semaji lenu, semaji la Kafu linaitwa, si ndivyo?
Naam.
Semaji la Kafu msimu ulivyoanza alisema bana, huku tuna ukuta iliko, huku bana tuna beki, tuna forward la dunia, au sio?
Ndio. Ndio. Naam.
Alisifia sana wachezaji wenu pale, si ndio?
Kubla ni wanamsifia au Jobe.
Jobe wote hao maforward wenu, si ndivyo?
Sawa.
Wote walisifiwa sana. Mpaka sasa hivi ligi inaisha, hakuna chochote kilichoonekana.
Vibaya mno.
Wewe binafsi unaonaje hili swala?
Kilichoonekana kilionekana, sio kwamba hakijaonekana kabisa. Kilichoonekana ndio kile ulichokiona hata wewe mwenyewe. Ila kiufupi ni kwamba kwa baadhi ya waliosajiliwa hawakukidhi vigezo. Kuanzia hata huyo Jobe, lakini Fred nadhani kidogo ana kitu. Wakimpa muda anaweza karufikisha mbali.
Kinachokufanya uone Fred ana kitu ni nini?
Ameonesha performance fupi kwa muda aliokuja, tofauti na huyu Jobe, ingawa amekuja msimu mmoja lakini yeye hajaonesha kitu.
Lakini mwanzoni mlikuwa mnamponda kwamba bana, huyu vipi Jobe, Fred, hawa wachezaji gani hawa wanatuletea viongozi?
Hiyo yenyewe ni kwa wote, hata kwa Yanga alikuwa anamponda yule nani Gede. Lakini baada ya siku kadhaa wamemkubali kwa kile alichokionesha, kwa na sisi tuko hivyo hivyo.
Kuna kelele nyingi sana zimetupwa kwa ajili ya uongozi wa Simba. Mangungu aondoke, si try again afanye nini, vitu kama hivyo. Binafsi wewe kwa upande wako unaona ni uongozi ndio kuna tatizo kwenye uongozi au tatizo ni wachezaji?
Tatizo hata viongozi nadhani wanaweza kawa wanajitathmini kuanzia leo, kuanzia ligi ilipoisha, walipojikwaa ni wapi. Kwa hiyo kusema kwamba labda Mangungu aondoke au Teagena aondoke, wao wenyewe wanajijua mle mle ndani, watafanya watavyofanya ili wajibague vipi au wajitengeneze vipi, walipojikwaa wainuke waondoke waendelee na safari. Lakini mimi kusema kwamba labda Teagena aondoke aidha Mangungu aondoke,
Kwa hiyo wewe bado imani juu ya viongozi wako unayo?
Imani ipo, isipokuwa tu wao wakiingia sokoni vizuri walete vyuma, maisha yataendelea.
Kuna vyuma unavyovihitaji tofauti na vilivyopo sasa hivi pale Simba?
Vilivyopo baadhi nadhani lazima ving'oke. Vyuma vipo lakini ving'oke, viletwe vingine vyuma.
Vileto vingine. Kwa kuna wachezaji pale ambao wewe binafsi ukipewa nafasi bana, tupe wachezaji ambao unatamani hapa bana waondoke, waletwe wengine.
Waondoke, yani mimi bila kupepesa macho, ile nani huyu? Huyu Jobe, yani Jobe ndo wa kwanza kwenye panga langu. Saido Bichwa bwana ametusaidia sana lakini da atatusamee. Atatusamee.
Yanga wana moto sana. Wamechukua NBC Premier League, wamechukua CRDB Confederation, au sio?
Sawa. Ndio. Sawa.
Na moto wao mpaka sasa hivi kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wanasema kabisa wazi wazi ya kwamba hawa Yanga sisi kuja kuwa overcome tena kwa hiki kipindi cha karibuni itakuwa ni ngumu sana. Wewe ujasiri unautoa wapi ndugu yangu wa kusema moto huu?
Hapana, hapana. Wewe kumbuka kwanza hata Simba mwenyewe hawa hawa na Yanga wanaosema hao si wajuzi tu, wameanza kushabikia juzi hawa. Yanga nani Simba mwenyewe unajua kama una kumbukumbu vizuri. Simba amechukua mara hizi mara 4. Kwani wao hawakuwepo? Walikuwepo. Kwa na sisi acha wachukue, hii ni zamu yao. Huu ni upepo tu. Tutakaa vizuri, maisha yataendelea.
Wao semaji lao alisema kwamba wao wanaenda 10 times, yani wanaenda mara 10. Hii ni mara ya tatu.
Alikamo yule hana lolote, anaongea tu. Yule anajifilisi tu.
Anavaa medali kila siku lakini.
Hamna medali hata si wenyewe tumevaa Zanzibar na tumevaa Tanga.
Mmevaa Zanzibar?
Tumevaa Tanga pale tulichukua mbele yao. Tumevaa tena na kule Zanzibar.
Mmevaa Tanga na mmevaa Zanzibar, si ndivyo?
Ndio.
Lakini inaonyesha Pamoja na kuvaa hizo medali zote, Yanga na wenyewe mpaka sasa hivi wanaonekana bado wana makali makubwa sana.
Hayo makali yao yanakujaje? Kama ni robo finali tumeishia wote. Wao wangeendelea tungesema kweli wao ni wazima kuliko sisi. Kwa hiyo na wao siwaoni kama na utofauti na sisi.
Mnaikosa nafasi ya kushiriki Champions League msimu ujao.
Si upepo tu huo, kama chakula leo umeamua ule miogo lakini wali upo, uwezo wa kununua unao. Ndio hivyo tunakula miogo leo tumeamua. Kama wao walivyoambiwa wenyewe mnakula miogo na vitu kama hivyo.
Mmeamua? Yaani ukisema mmeamua unamaanisha nini?
Tumeamua kwa kutokana na tulicho,
Yaani mmeamua kuingia shirikisho?
si kwa sababu si mapumziko hayo. Kuna mapumziko kwa sisi.
Kumbe hii ilikuwa ni makubaliano ya timu?
Ni kama makubaliano kwa sababu wewe unaweza, mipango sio matumizi.
Au sio? Bana wewe mzee wa Madrid nakusikia unachombeza chombeza huko na wewe.
Wewe anachombeza ni yule huyu Pulu
Wewe ni shabiki wa Simba au ni Yanga?
Mimi Mpululu Mpala.
Mpalala huyu.
Pululu Mpalala?
Ngoma zote Sports Club.
Yaani wewe ni muhenga kada wa Simba Sports Club.
Mwanzo mwenga huyo, mwanzo mwenga.
Kada, yani mimi kada.
Mnaikosa nafasi ya kushiriki Champions League msimu ujao, na nyie imezoeleka ndio watu ambao huko ndo maeneo yenu
Na kule ni
Yaani
mnapakosa kwa msimu unaofuata.
na hiyo sio tatizo. Kama leo kula mchicha, kesho maharage, kesho kutwa nyama.
na maisha yanaendelea.
Sisi msimu tunacheza shirikisho, tuchukue ile ndoo, baadaye na juu Azam kielele chake tu, Azam akia hawezi.
Ndio hata
Ana shughuli, katupokonye tutonge.
Lakini ndo kawanyang'anya nafasi hizo.
Mwacha aende, upepo tu anataka kukota 10,000 yangu akakota mbele 50,000, sio mbaya. Napofikia mbele hapo atajuta mwenye, bora angeniachia mwenye mkubwa.
Yeah.
Aende sehemu yote Azam. Kwanza ile timu kwa ina laana mshe wangu, au hujui?
Laana ipi tena?
Ile ina laana jana pale unakabidhiwa kombe lile pale, unaenda kuokota jiwe.
eti bwana.
Yaani kombe ile unaenda kuokota jiwe.
Walikabidhiwa kumbe?
Sio kile kombe la kwale dakika zishaisha. Chukua kombe anahangaika. Anaenda huko anaenda huko.
Sasa
Kombe wameganga kiulaini, sasa angaja mfa kitu gani? Si bahati tu.
sikuona walipokabidhiwa pale. Mimi nilikuwa naona mechi inaendelea tu kawaida, tumeenda pale.
Kombe lile kwa washachukua Azam, sema basi tu wenyewe hajakaa makini.
Yaani wewe ushapiga mbili.
Penalti mbili unakosa, yani kukata mimi hapa mguu wangu mbovu, nafumba macho nafunga pale tunaondoka.
Yaani sio kwamba Yanga walikuwa bora zaidi kuliko wao.
Hakuna kitu, hana ubora.
Hamna, hana ubora. Yanga na ubora gani?
Ubora sasa washakata moto Yanga na nini? Si unaona sasa hivi? Hana top, hana shughuli sasa hivi.
Yanga hana kitu.
Kwa hiyo Yanga sasa hivi hana kitu ndugu yangu.
Hana kitu.
Yanga anajifilisi.
Shajifilisi.
Tayari muda wake umeisha.
Shaisha.
Asubirie muda ujao. Yajayo yanafurahisha. Wewe mwache
Kwenye kikosi cha Yanga sasa hivi ukachukua wachezaji wa Simba, si ndivyo, kama wawili watatu, waingize Yanga pale, unahisi wanaweza kupata nafasi?
Sasa tumerudi chini.
Maforward wenu
Kama na mafuadi. Mafuadi wetu sasa Kibudi anaenda.
Kibudia anapata namba za
Vibaya mno, vibaya mno.
Yoyote anamweka nje pale.
Huyo Barua mwenyewe anaenda, Chasambi ndo kama hivyo anavyosema huyo anaenda pale.
Chasambi, Barua.
Sasa pale kuna mtu kama Chasambi pale Yanga.
Nani tuoneshe? Kalabaga, sio Kalabaga huyo.
Pale kuna kitu kama nani? Huyu nani huyu nani huyu nani Kibu. Pale Yanga kuna mtu pale kama Yanga. Nani kama hamna.
hawamfikii.
Amfikii sema tule.
Bana, hawa ni mashabiki wa Simba katika hiki kituo cha Tegeta Nyuki.
Mzee wa Manchester, mzee wa Manchester njoo.
Tuko hapa tunapiga nao story mbili tatu na wanatoa maoni yao. Hawa ndo wenye timu bana.
Ngoja mzee wa Yanga huyo.
Hawa ndo wenye timu na wanatoa
Mzee wa Yanga hapo. Mzee wa Yanga yupo naye.
Mzee wa Yanga huyo hapa.
maoni jinsi gani mwenendo wa timu zao zinavyoendelea kwa sasa. Na huyu ni mzee wa Yanga.
Mzee wa Yanga huyo.
Bana, wanakuita nani?
Mwananchi jalia.
Naitwa Rajabu hapo.
Rajabu, mbona kinyonge sana wakati mmechukua ubingwa vipi?
Kachukua kwa bahati kombe nakwambia.
Tayari.
Naitwa Rajabu hapo.
Shakuwa muoga
Vipi? Kombe mmeshabeba tayari mpaka sasa hivi. Wewe tathmini yako kuelekea msimu unaokuja ni nini?
Yaani sisi kuelekea msimu unaokuja huu hapa. Hichi kilichotokea hichi hapa hichi. Tafanya kile kile ambacho tumefanya msimu huu.
Mashabiki wa Simba hapa nilikuwa naongea nao, wanasema bana nyie mnabahatisha. Yanga wanabahatisha sana.
kama bahati ya Madrid.
Sasa kama tunabahatisha, kwani wao hawajabahatisha?
Ila basi.
Wao si wote kwenye michuano moja hapa. Tumeanza kwenye nani, kwenye ligi wameachia. Wakaja kwenye FA wameachia.
Lakini ngao walichukua.
Sasa ile si wamepewa tu ile pale.
Wamepewa kivipi tena?
Pewa.
Wamepewa kivipi wakati waliwafunga?
Hamna, hawaja.
Mliingia penati,
Yaani ile kombe ile pale.
mkalegeza, wao wakachukua.
Unajua ule msimu wakati unaanza ni msimu ambao ulitamatika hawana kitu. Hawakuwa na ngao wala FA wala ligi. Sasa ile kombe ile pale wakaangalia, sasa wenyewe tuwafutefute machozi, tuwatie hata ile kikombe hichi hapa. Alafu ile sio kombe lile. Ile sio kombe. Ule ni ubao tu umechongwa chongwa pale, ule ufunguzi ule. Yaani ule kama ufunguo wa kitasa. Lakini sio kombe ile. Kombe alishindana na timu 4.
Msimu umemalizika. Kwa upande wenu nyie kama Yanga mpaka sasa hivi, kikosi chenu unakionaje? Ni nini ambacho unatamani kiongezeke kwenye kikosi kuelekea msimu unaokuja?
Kwa kikosi cha Yanga kwa sasa hivi patakiwa mawinga tu. Mawinga wawili.
Unahitaji mawinga, kuongeza mawinga, si ndio?
Mawinga. Alafu na mshambuliaji mmoja pale mbele pale.
Mshambuliaji wanasema Gwede yupo jamani, hao hatoshi.
Gwede yupo, Gwede yupo. Sema Gwede ana uzito fulani hivi.
Bado ana uzito. Hamjawa na imani naye.
Imani ipo lakini sio kiivo kama aliotoka hapo Fiston Kalala Mayele.
Lakini kuna za chini chini kwa Aziz Ki naye anaamsha.
Haina shida. Au ndio maisha ya wachezaji. Mchezaji anakuja na kuondoka. Huwezi kusema kwamba unakaa naye milele kwamba huyu kila msimu utakuwa naye. Mchezaji anakuja na kuondoka.
Kwa hiyo fresh tu.
Fresh kwa safi.
Bana, hawa ni mashabiki wa soka wa Simba na Yanga hapa katika kijiwe cha Tegeta Nyuki. Tumezungumza mengi, tumejadili mengi na wametoa ya moyoni kuelekea msimu unaokuja, kuelekea msimu unaofuata. Na hii ni Gangana Info Channel. Endelea kusubscribe, kulike na kushare kwa ajili ya kupata story nyingi ambazo zinatoka hapa hapa. Chao.
Gangana's Info Channel.